ZUCHU ni miongoni mwa wasanii ambao walikwenda kule Dodoma kwenye mkutano mkuu wa CCM, mkutano ambao ulikuwa unalenga kwenda kumpitisha mgombea ambaye atawakilisha kwenye nafasi ya urais kupitia uchaguzi ambao unafanyika mwaka huu. Na unafahamu wasanii wengi wamepata nafasi ya kutumbuiza huko na wameweza kufanya mengi sana, of course ikiwa ni sehemu tu ya kusapoti Chama cha Mapinduzi. Sasa Jumapili hii Mheshimiwa Rais aliandaa chakula cha mchana na akawaita wajumbe wa CCM, lakini wasanii ambao walienda kule Dodoma kwa pamoja wakajumuika kupata chakula, na ilikuwa ni event moja hivi amazing sana. Of course umeshaona baadhi ya matukio mengi sana ambayo yametokea kule, na Mheshimiwa Rais akapata muda vile vile wa kuongea na wasanii, ambapo walitoa baadhi ya maneno ya busara kidogo kuhusiana na sanaa, lakini akawaahidi kutatua changamoto ambazo zimekuwa zina ikumba sanaa ya Tanzania. Na of course hili ni jambo ambalo limeweza kufurahiwa sana na wasanii. Lakini alipata nafasi vile vile ya kupiga picha na wasanii wote ambao walihudhuria kwenye chakula hiki ama kujumuika na yeye katika kula chakula hiki cha mchana. Na wasanii wote ambao walikuwa pale wamepiga naye picha na wakawa wanasalimiana kwa kushikana mikono na vitu vingine. Sasa ZUCHU pia ni miongoni mwa wasanii ambao walipata nafasi ya kumsalimia rais. Na hapa kama unavyomuona ZUCHU baada tu ya kufika kwa Mheshimiwa Rais akaangua kilio, akawa anamwaga machozi kwa sababu ni kitu ambacho pengine haamini kama kinatokea kwenye maisha yake. Sasa ameshare hizo picha kwenye akaunti yake ya Instagram ambazo zinamuonesha yeye mwenyewe akiwa anamwaga machozi na Mheshimiwa Rais hapa anamnyoshea mkono kama kutaka kumshika na kumsalimia. Alafu akaandika, subira ni ibada, aliniambia mama yangu, matokeo ndo nayaona sasa hivi. Leo na mimi natambulika kwa Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Mwenyezi Mungu asante, asante kwa rais mwenye upendo wa dhati na mwenye kuthamini kila mtu. Dreams come true. Naamini sasa. Naomba hii waguse wasichana wote ambao pengine hujui utatoka lini. Mimi ni shahidi na kwambia pambana, siku yako inakuja. Miezi mitatu iliyopita ningeambiwa yatatokea haya nisingeamini. Mwenyezi Mungu atupe afya tufike tarehe 18 Julai, tuwe wote Mlimani City kwenye usiku maalum wa kuwashukuru kwa support hii. This is unforgettable. Hashtag picha ya frame, hashtag WCB for life. So hapa anapoandika kwamba picha ya frame anamaanisha kwamba ni picha ambayo ataiweka kwenye frame na kuiweka nyumbani kwake, either chumbani ama sebuleni kama kumbukumbu. That's why anasema this is unforgettable. Hii ni ya kutokusahaulika ama haitosahaulika. Of course unaelewa furaha ambayo ameionyesha tu baada ya kukutana na Mheshimiwa Rais, na sidhani kama kuna mtu ambaye hapendi kukutana na kusalimiana na Mheshimiwa Rais. Ndio furaha ambayo amekutana nayo ZUCHU. That's why anaandika haya maneno kwa hisia kali huku mtandaoni, na ukimwona hapo kwenye picha anamwaga machozi kwa sababu haamini kama haya yote yanamtokea yeye. Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.